Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, watu wakiwa wanasema kwamba Mwamposa ana hali mbaya. Mimi naomba ni kuinform vitu vichache ambavyo vimejitokeza, lakini pia namna ambavyo hali inaendelea kwenye upande wa maisha wa Mtume BULLDOZA aka Mwamposa. Wengi tunafahamu hivyo eh? Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa Moshi watu zaidi ya 20 wamepoteza maisha kutokana na msongamano, lakini pia mkanyagano ambao ulikuwa unatokea kipindi ambacho walikuwa wanayakanyaga mafuta ya upako ambayo BULLDOZA alikuwa ameyatoa kwa ajili ya hao watu. Na kwa bahati mbaya unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuumia kuliko kawaida, na imefikia baadhi ya mashuhuda wameweza kutoa shuhuda zao ni kwa namna gani ambavyo Mwamposa aliweza kuwawezesha watu waweze kujipatia hayo mafuta ya upako, lakini kwa bahati mbaya wakawa wamekuwa ni wengi kiasi kwamba wengine wameweza kukanyagana. Kwa mjibu wa habari ambayo tumeipata ni kwamba Mwamposa tayari ameshikiliwa na vyombo vya habari na wanafanya uchunguzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi utaratibu na taratibu za kisheria zinafuatwa kwa mjibu wa sheria yetu ya nchi yetu. Nadhani ni jambo jema sana kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa. Lakini pia kingine ni kwamba askari wamejitahidi kwa vile walivyoweza na wamefikia hatua ya kuweza kufuatilia ni kwa namna gani hili limejitokeza. Lakini pia baadhi ya watu ambao walikuwa wanahusika, kwa mfano mchungaji wa lile kanisa, naye pia ameweza kuwekwa sehemu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoa maelezo yaliyo sahihi zaidi. Kwa hiyo hali ambayo inaendelea sasa hivi ni hali njema tu, hali ya kuhakikisha kwamba taratibu na sheria zinafuatwa, lakini pia takwimu halisi ya kile ambacho kimejitokeza inafuatwa kwa mjibu wa misingi ya kisheria zaidi nchini Tanzania. Hiyo ndo hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Mwamposa. Has_billion niko hapa kuhakikisha kwamba ninawapatia update ya vile ambavyo vitakuwa vinazidi zaidi kuendelea hapa nchini Tanzania. About tukutane hapo baadaye kwa ajili ya updates nyingine nyingi zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.